Tunaiona Simba ikienda kucheza huu mchezo na Al Ahli Tripoli kwa design gani zaidi? Hata katika mizani tukisema tupime, ni klabu ambazo ziko sawa kimizani ama kuna mmoja kidogo kamzidi mwenzake na mwingine yuko juu ya mwenzake?
Simba wako mbali sana kwa sasa hivi kiukweli, yani hili ni swala ambalo halina haja, halihitaji maelezo mengi mtu kumfahamisha. Simba wako mbali sana huku kwenye ligi huku ni habari nyingine, lakini kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho ni habari nyingine. Kwenye ligi kweli msimu wa tatu mfululizo tumeona Yanga wakiwa mabingwa, lakini hebu itazame Simba kwenye klabu bingwa, itazame Simba kwenye kombe la shirikisho. Ni Simba ambayo kudondoka kwake ni robo finali, kudondoka kwake ni robo finali. Na msimu huu sioni Simba ikiishia robo finali kwa upande wa klabu, kwa upande wa kombe la shirikisho siioni ikifika zaidi ya hiyo nusu finali, yani wakifika nusu finali na wana uwezo wa kufika hata finali, kwa sababu wakifuta picha nyuma, misimu miwili nyuma, wamemwona mtani akifika finali.
Naona ikifika
Ili waweze kumbiti mtani, yani kumvuka mtani, wanapaswa kuwa mabingwa, si kuishia tu katika hizo nafasi ambazo mtani aliishia. Kwa maana Yanga alifika fainali ya kombe la shirikisho akapoteza katika mchezo dhidi ya USM Alger. Kwa hiyo naiona Simba ambayo kikwazo chake sio kwenye hizi hatua za awali, na hatua za awali ambazo tunaiona Simba ikicheza ni hatua ya pili awali, na mchezo wao ni dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwa hiyo sioni Tripoli ikiweza kuwakazia kwa asilimia kubwa Simba kutokana na namna ambavyo Simba imekuwa na mazoea ya kufika hatua kubwa na kugotea katika hizo hatua kubwa, lakini sikuwaona Al Tripoli katika siku hizi za usoni wakifika hizo hatua ambazo Simba wamezifika. Ukitaja miongoni mwa timu ambazo bora kwa sasa Afrika, klabu ya Simba ni bora sana kwa sababu ya misimu takriban mitano mfululizo wamekuwa wakifika zile hatua ambazo CAF wanazihitaji, kwa maana zile hatua kubwa, ili ujumuishwe katika miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri na kubwa, fika katika zile hatua na kuwa mabingwa. Simba wamefanya hivyo, na ndio maana tunazungumza zile top 10, Simba ni nafasi ya 7, lakini katafute top 10 Al Tripoli hawapo kabisa. Kwa hiyo ukiangalia tu mazingira hayo yanaweza kukupa picha kwamba Al Tripoli ni timu ya design gani na Simba ni timu ya design gani. Yote kwa yote kwenye mchezo wa mpira wa miguu naweza hizo record zote zikawa zifanye kazi, kwa sababu labda mmeingia vibaya katika huo mchezo, labda katika siku hizo za usoni Al Tripoli wamesajili vizuri na timu yao inafanya vizuri, na ukitaja katika siku za usoni ni sahihi kabisa kusema kwamba Al Tripoli wamesajili vizuri. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wengi wao tunawafahamu na wengi wao wanawafahamu katika AFCON ambayo imetoka kumalizika nchini Ivory Coast, katika timu ya taifa ya Angola walifanya vizuri, ikiwemo yule striker mwenye rasta Mabululu, mwenye unamkumbuka striker mwenye rasta yupo katika kikosi cha Al Tripoli, na wana wachezaji wengine wazuri ambao wengi wao tunawafahamu na wengi wao wanawafahamu, wameisajiliwa katika kikosi cha Al Hilal Tripoli. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya sajili ambazo Tripoli wamezifanya zinaweza zikakupa nguvu kwamba hautakuwa mchezo rahisi kwa Simba, hata kama wamewazidi vitu vingi katika misimu mitano ambayo tumeona Simba wakishiriki hatua kubwa katika klabu bingwa na kombe la shirikisho.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.